Wayaongee wayamalize. Kama afikishwi kamlima, mwambie aweze kupandisha, aweze akafikishe.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimishwa wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua utakijua.
utakijua. Yes, naitwa 2S aka Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie, Kanipe. Hii ni QTV, mtaa kwa mtaa, usichokijua utakijua. Utakijuaje? Njoo QTV. Leo kwenye QTV tuna jambo moja tu. Ni kwa nini wenye mahusiano wengi wasiporidhishwa, au unaweza kutoridhishwa na mwenza wako, mpenzi, mume, ukamwambia au utatoka nje ya ndoa. Wengi hutoka nje ya ndoa au nje ya mahusiano kutafuta furaha. Wanaogopa kumwambia mwenza wake kwamba huniridhishi, wakihisi kwamba watakasirikiwa. Ila binafsi nasema umwambie, umwambie. Jamani, njoni niwasalimie kidogo. Tuongezeni kidogo. Yaani wazuri hivyo mnaogopa kamera. Hebu njoni tuzungumze kidogo bwana. Njoo bwana tuzungumze kidogo. Kwa mna ai kidogo tu. Mtanzania mwenzako unakuja kunifanyiaje hivyo? Njoo tuzungumze kidogo bwana. Monica bwana njoo. Monica njoo mwenzetu. Monica. Monica njoo. Monica, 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 Monica wewe, alafu Monica na dimples, alafu Monica, alafu Monica wewe, kwa nini unanifanyia hivyo? Mbangu bembeleze hivyo jamani. Mambo kwa mzima.
Poa, mambo mzima?
Hivi unaweza kumwambia mpenzi wako kama hakuridhishi kwamba uniridhishi?
Hapana.
Kwa nini shoga yangu?
Ngumu, ni ngumu sana.
Wake ni
Yaani mwambie kwa nini uniridhishi?
kwamba bwana wewe huridhishi.
Hapana, siwezi.
Unaogopa nini?
Naogopa kwa sababu nitazidi kumuumiza zaidi. Au yani nitazidi kumharibu kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo sitaweza kumwambia ukweli.
Sasa utafanyaje? Utaishi na mtu ambaye hakuridhishi muda wote na unampenda sasa? Kumwacha ndio uwezi. Na yeye hakuridhishi. Utaendelea kuvumilia kuwa na hiyo hali mpaka lini?
Tunaweza tukatafuta nikamshauri labda, tunaweza tukatumia njia nyingine, lakini kumwambia moja kwa moja bwana uniridhishi, inakuwa kazi sana.
Njia gani? Unakuta sio kwamba eti ni mdhaifu, kwamba eti hana nguvu za kiume. Anazo vizuri, lakini hakuridhishani kufikisha ile sehemu kwamba sema nimeenjoy.
Anazo.
Yaani wewe si mkubwa unaelewa mambo haya kwamba hufiki kileleni. Yeye anamaliza mambo yake vizuri, lakini wewe huridhiki. Unaweza kumwambia?
Hapana.
Sasa utafanya nini?
Nitajaribu kutafuta ushauri kwa wengine, kwa wenzangu, kwa watu ambao wamenizidi uwezo.
Sasa kwa mfano sasa yeye hakuridhishi. Huku na huku umekutana na 2S. 2S kakuimbisha huku na huku umekubali. Umeiba mechi, umeridhika. Unafanya nini? Ndio unakuwa na nyumba ndogo fulani.
Unaweza ukaloea huko.
Oya, anasema kwamba hawezi kumwambia kwa sababu anaogopa kwamba anaweza akamuaffect kisaikolojia. Lakini kama akitoka sasa akaridhishwa sehemu nyingine, huoni litakuwa tatizo, ataloea huko. Lakini unakuta sasa huyu anayekuridhisha umpendi. Unajua moyo una position.
Yes.
Anayekuridhisha umpendi. Lakini unayempenda hakuridhishi. Sasa kwa nini usizungumze tena tu kwamba baby, sikiliza bwana, mimi ukinishika hapa labda ndio nakuwa vizuri.
Okay.
Atachukia kwa muda mfupi, lakini mtakuwa na furaha kwa muda mrefu. Unalionaje hilo?
Ya, hiyo nayo imekaa vizuri. Ila labda tu kujua namna ya kumwambia. Yes.
Natafuta labda wakati ambao ana furaha sana.
Yeah.
Na kwamba unajua wewe bwana, kama utani fulani lakini ndio ukweli.
Yeah, yes.
Mimi ukishika hapa ndio nini? Hapo wewe si nini, unajua zile.
Yes. Hapo imekaa vizuri.
Sasa hapo imekaa vizuri. Wape neno sasa wale ambao wao wapenzi wao hawaridhishi. Sasa wanatoka nje kwa mashoga zao, sasa wanaanza kuwatangazia, oh yule bwana dakika mbili, hoi. Hawa watu wape neno hawa jamani, ni Watanzania wenzetu, ni vijana wenzetu, wape neno kama binti.
Okay, mimi cha kuwashauri watafute tu njia nzuri ya kuongea na wapenzi wao kwamba hapa bwana ukifanya hivi utaboresha vizuri zaidi. Yeah, hiyo hicho tu.
Kama unampenda utamwambia ukweli.
Yes, kwa bado atamwambia ukweli.
Kwa sababu kama mko kwenye mahusiano, hamufikiri kuachana, mnafikiria kwenda mbele, kujenga familia, kuoana, kuwa na familia. Kwa hiyo kukaa na mtu ambaye hakuridhishi muda wote utakuwa una kitu, au sio? Mambo.
Poa.
Monica, mbona muoga?
Ah,
Niwekeni katikati.
Wanawake mimi. Nione hivi hivi tu. Mbona muoga?
Hapana, sio muoga.
Una mpenzi?
Hapana.
Ha, Monica, are you single?
Nipo single.
Unanipenda mimi? Mimi mwenyewe niko single, niko single.
Hapana. Basi ubaki hivyo hivyo single.
Monica, niko single tafadhali. Naomba.
Hapana.
Mwenzangu naomba nikubalie. Monica, naomba bwana.
Ah, niko single.
Na mimi niko single.
Basi vizuri, tuendelee kuwa single.
Nakupenda.
Tuendelee kuwa single.
Tuko kwenye mapenzi. Ai, Monica. Monica bwana.
Hapana.
Unaweza kumwambia mpenzi wako kwamba hakuridhishi, kama hakuridhishi?
Kwa sababu sina experience, kwa hiyo siwezi kumwambia aniridhishe au ananiridhisha.
Wewe ni bikra? Ah, Monica, Monica tuwekane wazi. Monica tuwekane wazi.
Nachelewa.
Huna experience sawa, nimekubali.
Yeah.
Umeniambia uko single, nimekubali. Umeniambia hunitaki, nimekubali.
Yeah.
Monica, niambie na hili.
Yeah,
Monica, hujawahi kufanya kile kitu.
ndio.
Ui, jamani, Monica anadanganya.
Nangai niko serious yani hivyo. Sina experience.
Are you big K?
Yes.
Sasa kwa mara ya kwanza ndani ya Dar es Salaam tunakutana na binti ambaye ni msichana, ana usichana wake. Yaani huyu kwa mara ya kwanza. Jamani, una miaka mingapi?
21.
21. Unasoma?
Ah ah.
Ana miaka 21, hayupo shule na yuko ni msichana. Mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sasa sawa, tumekubali hujawahi kufanya hicho kitu mwenzetu, huna mpenzi, huna experience, lakini una akili timamu. Sasa ukisikia hawa watu ambao wanatoa siri za wenza wao kwa watu wengine kwa madhaifu yao kwamba hawaridhishi, wewe una mtazamo gani kwenye hili kama mwanajamii?
Ah, sina mtazamo wote, lakini ni mkishaingia kwa mahusiano lazima mheshimiane. Hauwezi tu kwa sababu mtu wako akuridhishi kwa hiyo uende kwa mtangazie au nini. Ni kitu tu cha nyie kwa nyie kuongea na mambo yenu yakaishia hapo. Sio tena kwenda kupeleka nje. Kwa sababu mmeshakuwa kitu kimoja kwenye mahusiano.
Yeah.
Yeah.
Hakana mpenzi lakini kanajielezea vizuri. Mimi sikubali kama hakana mpenzi hapa. Eti mshaingia ndani wenyewe mshapendana, kwa hiyo anaja kutoa nje siri, inabidi mfichane sio nini nini, wewe una mpenzi.
Sina.
Sema kia Mungu. Huyu hapa dadako.
Akiamua. Ndio.
Eh, jamani nyinyi ni wazuri sana.
Asante.
Msalimieni sana mama, mwambieni mama namsalimia.
Haya, karibu.
Kwa kweli mwambieni namsalimia sana kwa sababu you are so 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 beautiful and unaongea vizuri, una confidence. God bless you.
Amen. Asante.
Niombe na mimi, niambie chochote mimi.
Karibu tu kanisani kwetu, Rhema the Faithful Church. Kwa hiyo hapo ndo tunafundishwa vitu vya kama wadada ya kujitunza, yani kama hivyo. Ya mama yetu Prophetess Triza, karibu sana.
Kanisa ni wapi?
Rhema the Faithful Church, nyuma Shoppers Plaza.
Okay. Sasa mmeona sasa hakuna mbegu inayoota sehemu mbaya. Ameongea vizuri sana lakini end of the day nimwambia niambie chochote na ameniambiaje? Karibu kanisani kwetu. Unaona hiyo picha? Mtu alipo ndivyo atakavyokuwa. Sasa mimi nawaahidi nitakuja kanisani.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Haya, asante sana nyie.
Asante.
Haya. Naitwa Tuwesi, haya bye. Ah, tunakupenda pia. Naitwa Tuwesi kikantu kantume kanseme kansingizie. Yaani nimekutana na mabinti ambao they are so bright kwa kweli. Wameniambia kwamba walichozungumza ni zaidi kwamba wasitoleane siri watu ambao wanapendana. Binafsi na mimi nimejifunza kitu kupitia kwao. Wameniambia niende kanisani. Kimtindo nimemzingua, amemwambia na mimi niko single, tuwe pamoja, lakini nimekataliwa. Sasa Kibo Music akawa yeye anacheka tu wakati nakataliwa. Nimepiga mpaka magoti sijakubaliwa. Baada anisaidie ananicheka. Haiko poa kabisa hii Kibo Music. Tunavuka barabara jamani. Tunavuka barabara, we don't care. Hatuogopi mtu. Hatuogopi mtu. Mama. Mama, shikamoo. Aya, mamangu, jioni njema mwaya. Nchini ya kwetu sote tuna furaha zetu, hatuna habari. Mama yuko kazini na sisi tuko kazini. Una mpenzi?
Ni naye?
We, uko kwenye huba.
Eh.
Unapendwa tayari.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na yani unapendwa na unampenda.
Ndio, nampenda.
Sasa yule bwana wako yule unayempenda naye anakupenda, asipokuridhisha unaweza ukamwambia?
Eh, unamwambia?
Akichukia shoga yangu. Mtu hajakufikisha kileleni. Umemwambia mwenzangu mimi siridhikagi. Hawezi kuchukia kweli?
Asa kuchukia kwa nini? Si mtu wako anakuelewa.
Sasa unawaambiaje kuna hao ambao sasa hawawaambii wapenzi wao kwamba hawaridhishi, wanatoka nje wanatafuta mbadala. Unahisi wako sawa?
Wanakosea.
Sana
Kwa sababu kule nje anapoenda ana uhakika pia naye atalizishwa.
eh? Usiporidhishwa.
Si yale yale.
Kweli.
Kwa hiyo wanakosea.
Kwa hiyo mwenzetu unaridhika.
Ndio naridhika.
Na wewe unamridhisha.
Hilo sijui yeye hajaniambia, sijui yeye.
Kweli. Lakini mpaka kung'ang'ania mpaka leo. Ai, hey. Wewe ni mtondo, wewe ni mtondo.
Haya. Haya, asante. Maana nitako.
Usikoe, pole.
Haya, asante.
Pole sana.
Haya.
Jamani, afu unakoa vizuri wewe.
Haya basi mwenye kamera.
Nisikie, wape neno moja sasa, washauri, wape neno moja sasa wale ambao wanatoa mapungufu ya wenza wao nje.
Wanakosea, ni bora wawaambie kama atakuwa yule mtu ameshindwa hivyo, lakini kusema kwenda kutoa yani nje anakosea, kwa sababu hata akitoa kule nje pengine yule hajayasikia, kwa hiyo bado itakuwepo pia hajafanya kitu.
Alafu pia ukiwa na mtu ukasema madhaifu yake, hadhaliliki yetu, na wewe pia unadhalilika.
Kabisa, kwa sababu wewe usiupo naye
Mswahili mwenzangu anasema ukitoa mapungufu ya mwenza wako hadhaliliki yeye tu, na wewe pia unadhalilika kwa sababu mko pamoja naye. Yaani mjinga hawezi kuwa na timamu. Kama tutakukuta na mwizi au na wezi watatu siku mwezi mfululizo, siku nyingine tukionana hatuoni wezi watatu, tunaona wezi wanne. Ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Kwa hiyo kama hakuridhishi, mwambie haya mambo yanazungumzika, waambie yanazungumzika.
Yanazungumzika na yanaeleweka kabisa.
We, unapenda kitu gani? Yani unapenda kitu gani unapokuja kwenye masuala ya mapenzi?
Hiyo tena siri yangu.
Watu na siri zenu. Toto una siri.
Hiyo siri yangu.
Wewe umefundwa wewe.
Jamani, siku hizi hakuna asiyejua, kwa sababu utandawazi watu wengi wanafahamu, hakuna asiyejua kweli.
Wewe umefundwa. Bye.
Haya, kweli.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Jamani umependeza.
Nimependeza nini wewe?
Si uko kazini?
Unanicheka. Nipo kazini wapi?
Nisikilize. Unaweza kumwambia mpenzi wako kwamba hakuridhishi kama hakuridhishi?
Siwezi nikamwambia kitu kama hicho. Unaanzaje?
Sasa utafanyaje?
Kwani nitafanyaje? Sasa kama mlivyokuwa mmeelewana, si unajua kwamba mpenzi wako ipoje na yeye anakujua upoje. Sasa
Sasa kama hakuridhishi utaishi kwenye mahusiano ambayo huridhiki?
hakuna mwanaume ambaye asiomridhisha mwanamke bwana. Sasa kuniridhisha, si nilimpenda nikajua ananiridhisha.
Kwa mara
Sasa kwa nini asiniridhishe?
hakuridhishi sasa unakuta nani kuna sehemu hafiki.
Hafiki wapi? Kuna sehemu ambako hafiki wapi?
Kileleni. Ufiki mlima Kilimanjaro.
Umekuwa punda.
Shoga yangu nini?
Umekuwa punda. Maana punda ndo kama huo mti. Akipiga akitoa unabaki kushangaa, mtetemeko. Sasa nimekuwa punda. Hebu niache mie. Mie wangu mnachukua chukua mambo gani? Mbona cheka?
Anasemaje? Halo we kiboko. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba hawafikishwi, wapenzi wao hawaridhishi, wanaongopa.
Mi sijui, inawezekana wanaongezea na vingine lakini sio hicho.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanasema hawaridhishi na wapenzi wao na hawawaambii kama hawaridhishi, wanaenda nje kuwatangazia kwa watu wengine kwamba huyu hafanyeje, huyu haridhishi?
Wewe. Mi siwezi jua kama kuna mwanamke ambaye anasema alizishwi. Najua wote wanalizika tu. Yaani wanalizishwa na chochote kile wanachokiona mbele yao.
Kuna watu wanasema hawafiki kileleni, hawajai kufika kileleni.
Hawafiki kileleni, na maana unamfanya mpenzi wako ufiki kileleni, anakuambiaje hawafikishi kileleni wewe mpenzi wako.
Ananiambiaga eti wewe mimi sifiki, unafika wewe mwenyewe.
Kwa sababu kwa hiyo yako fupi, kwake yeye ndefu.
Kwa hiyo kumbe ikiwa fupi ndio mambo hayaendi sawa.
Sijui ndo nakuuliza wewe, wewe mpenzi wangu umfikishi kileleni?
So ananiambiaga afiki.
Inawezekana tu kamwekea mdomoni itaweza kafika kileleni, sio lazima chini. Sasa unataka hivyo?
Njoo, njoo. Njoo bwana shoga yangu. Kitu gani bwana?
Yako, mimi shoga yako.
Sasa si besti yangu.
Kwani wewe mbona unauliza hayo maneno hayo?
Nauliza maneno kwa sababu gani? Mambo yamekuwa mengi mtaani. Mpaka ulisikia, ufikiri hizi nani nyumba ndogo watu kuchepuka kumetokana na hali hiyo. Watu waambie kwa nini mnachepuka? Wanasema tunachepuka kwa sababu gani?
Nyumba ndogo zipo kila aina, hata mwanamume unaweza kaa nyumba ndogo. Sio lazima mwanamke.
Kwa hiyo
Msituchambe wanawake na wanaume pia umo umo.
unafanyaje? Mbona sasa
Unafanyaje? Mimi sijui, mkaulizane wenyewe wenyewe wanaume.
mbona sisi hivi tumefanya nyumba ndogo?
Hata mwanaume anaweza kaa nyumba ndogo.
Samahani shoga yangu.
Samani kitu gani? Kwani hujai kuona kwenye mitandao wanaolewa wanafungishwa ndoa na mashera kibao, mawigi yamemwagika, kiuno kiona mikono imekomaa, kifua hakuna kitu. Lakini mwanamke anaolewa, mwanaume huyo kabeba mayai yake mawili. Wapi? Kwani hujui? Unataka kuniambia wewe sio msomi? Kama sio msomi kimekuleta nini hapa? Si una vitu hivi unaonesha.
Wape neno moja sawa wanaofanya hivyo. Wape ushauri.
Mimi siwezi nikawapa ushauri wowote. Kwa sababu wewe ndio msaidizi, kawape ushauri sio mimi.
Wewe umeolewa?
Nimeolewa. Nina mume wangu bonge la mume.
We, shughuli anaiweza.
Anaiweza siiweze kwa nini? Anaiweza. Na ananipenda kama nini? Na mimi nampenda vile vile.
Umeona kwa ndoa. Hey, hata mnikaribishi. Msinifanyie hivyo ndugu wangu. Mambo.
Nini? Mie nakula ugali.
Kwanza niambie kitu kimoja. Mpenzi wako asipokuwa anakuridhisha, unaweza kumwambia?
Ndiyo nitamwambia. Kwa nini sasa nisimwambia na kati ni mpenzi wangu?
Uogope kama atakukasirikia?
Hapana.
Wewe
Hawezi kukasirika yule, namjua.
mpenzi wako anakuridhishaga.
Alhamdulillah.
We, haya mhaya gani Muislamu shoga yangu?
Sasa huyu muhaya ni yule wa mjini. So yule wa kijijini.
Okay.
Ni kale kahaya kamjini.
Hapo mashalamu haya mweupe, we mzuri.
Sasa mimi ni kahaya alafu kasukuma.
Umechanganya.
Tuna haya alafu tunasukuma.
Mna haya alafu
Tunasukuma.
mnasukuma ndani.
Basi niache nile kaugali. Sho.
Hivi wale ambao sasa ambao hawaridhishwi na wapenzi wao na baada ya kuongea nao wanaenda nje wanatafuta mbadala, wanakuwa na michepuko. Kwa nini unadhani kwa nini hawafanyi kuongea nao na wanaenda nje ya mahusiano yao?
Hapana. Ni jinsi mtu alivyojiwekea kamsimamo kake. Si unajua? Sasa mtu kama hana kamsimamo ndo anafanya hayo anayotaka kuyafanya mwenyewe, sawa?
Ndio.
Lakini kama ana kamsimamo hawezi kukachepukia bwana.
Unamjua Ebitoke?
Kaivitoke nilikuwa nakafuatiliaga yo.
Ndugu yako yule.
Sawa, mfikishieni ka salamu basi.
Umwambieje?
Cheki na kamfupa hapa.
Mhaya we.
Mwambieni nampenda.
Unampenda sana.
Nakapenda kaebitoke. Lakini kaka kamera karibu chakula.
Hivi mume wako anavyovaa unapenda?
Cho kamume kangu.
Kwanza umeolewa au hawala shoga yangu?
Niliolewa kwa mbali.
Kuolewa kuolewa kwa mbali ndo nini? Unaishi naye tu?
Nilishaishi naye bwana, tukatengana kidogo. Huenda Mungu akaturudisha tena, tuombe dua. Oh.
Kumbe mshatenganaga. Kwa hiyo sasa uko single.
Niko singular and plural.
Sio single bwana, ni single.
Singular and plural.
Kwa nini peke yako sasa hivi?
Sawa, inatosha sasa.
Haya, wape ushauri wale ambao wanatoka nje ya ndoa baada ya kusema na wapenzi wao.
Bwana, mimi nasema tu wasitoke.
Wakae na wapenzi wao, wayaongee, wayamalize. Kama afikishwi kamlima, mwambie aweze kupandisha, aweze akafikishe.
Anasema dada yangu anasema waongee. Yaani kikubwa wanasema waongee. Yaani tatizo ni kubwa lakini waongee. Kama kuna sehemu ufiki, zungumza na mwenza wako, ila usitoke. Kwenye kutoka kuna mambo mengi, kuna maradhi, kuna kupoteza hela, kwa sababu unaweza kuanzisha familia nyingine, kwa hiyo zinakuwa familia mbili. Kwa hiyo huwezi kuzihudumia kwa usawa. Watoto wanatakiwa kwenda shule, unaenda kutafuta nyumba ndogo kisha huridhishwi, sio poa. Haya, shoga yangu.
Shoga yangu mambo.
Mambo.
Poa, vipi?
Jamani una sauti nzuri kama Wema. Unamjuaga Wema?
Namsikia.
Sauti yako kama ya kwake, una sauti kama Wema ujue shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Una mpenzi?
Nimeachika shoga yangu.
Ofisi imejaa masingomazi, imejaa watu walioachika. Kwani umeachika?
Shoga yangu hata sielewi. Sijui ndio ubizi wa kutafuta hela shoga yangu.
Hivi wanaume hawapendagi mtu ambaye mwanamke ambaye yuko busy kutafuta hela.
Wa kwangu nahisi itakuwa hivyo.
Hivi kama hujaridhishwa na mpenzi wako, utamwambia?
Tamwambia ndio.
Unamwambiaje?
Namwambia
Angalia basi hata kule. Yeye ni mzuri.
shoga yangu
Angalia kule. Si ngombe kitu kimoja. Mtu anaweza kwenda dukani kutafuta weupe lakini sio weusi. Nikwambie hiyo ni rangi ambayo ni asili yetu. Kwa hiyo hebu jiachie kidogo shoga yangu. Hebu acha kuangalia pembeni pembeni. Wanaoenda nje ya ndoa kutafuta kufurahishwa na wanaume wengine kisa hawafurahishwi ndani. Kwa nini wanafanya hivyo unafikiria wewe? Au ni sawa kufanya hivyo?
hata sio sawa.
Ni nini?
Ni kwamba kama kuna tofauti, si unamwambia mpenzi wako ajirekebishe.
Kwa mpenzi wako wewe ulikuwa humridhishi nini?
Mbona mridhisha?
Kwa nini sasa akakuacha?
Yes. Mimi hapa nafanya kazi. Natoka saa 12 saa 1 mpaka nikafika nyumbani, mara foleni unafika saa 3 saa 4 usiku. Anakasirika, anakwambia ni bora ukae nyumbani, mimi siwezi kukaa nyumbani, nataka kutafuta.
Bishosti anasema yeye bwana yake alikuwa anamridhisha vizuri tu, tatizo lilitokea kwenye kazi. Mjasiriamali huyu, mama yuko kazini, mabinti zake wako kazini kama hivi. Binti anatoka saa 12, foleni hapa na pale, anafika nyumbani saa 3. Bwana wivu, acha kazi. Huyu kuacha kazi hataki. Kwa hiyo akachagua kati ya kazi na mpenzi, asema mwamba ulifeli sana. Yaani mdemu kachagua kazi baada yako wewe. Ah, sio kweli. Kuna vitu ulikuwa haupo sawa. Hebu mpe neno moja sasa mpenzi wako ambaye ulichagua kazi zidi yake. Mpe neno moja huko alipo.
Ndio bado unampenda tu. Hamna noma.
Bado nampenda.
Hebu sema, angalia pale kabisa umwambie. Sema sema nakusikia.
Bado nampenda.
Arudi.
Ila ajirekebishe. Aache wivu, tupambane, tutafute maisha.
Mshikaji, binti anasema bado anakupenda sana. Jirekebishe, rudi, uache wivu, mpambane, mtafute maisha. Kitu kizuri kwenye wanawake ambao wanajituma ni kwamba wana akili sana. Anasema kufanya kazi ya kumfanya mwanamke asiwe na majukumu yake vizuri, ila mwanamume anatakiwa uelewe kwamba mke wangu anafanya kazi, hata fanana na mwanamke ambaye ni beki tatu. Asante, naitwa Tuwesi Ekikantu. Bado tuko mtaani, bado tutakuletea watu, bado tutazungumza na wewe. Hii ni QTV, usichokijua utakijua. Utakijuaje? Njoo QTV baby. Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, YouTube tunatumia QTV Tanzania. Naitwa Tuwesi Ekikantu, Kantume Kanseme.
Chiku, mambo
Poa shoga yangu, mzima?
mzima sijui wewe.
Ah, mimi niko poa tu shoga yangu.
Shemeji yetu mzima.
Mzima yupo huko ndani.
Amsalimie.
Haya, usijali sana, hata sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote. Leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele.
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambara hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na underwear wewe. Kama nisingekusamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi. Nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako.
Ah.
Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua.
utakijua.
Utakijua.